Hoye!
Wakisema one term tunawaambia nini? Tunawaambia nini?
Mtazamaji, siku hii ya leo ambayo ni siku ya Madaraka Day, wakaazi wa kaunti ya Homa Bay wameamua kuweza kumhakikishia Rais William Ruto kuwa yeye ni one term. Na mtazamaji, maneno hayo hayakuweza kumfurahisha Rais William Ruto. Fahamu kwamba Rais William Ruto alikuwa na matarajio makubwa zaidi, akisema kuwa one term, wale wakaazi wa Homa Bay watajibu kwa kusema two term. Lakini mtazamaji, mambo yalienda mrama baada ya yeye kuweza kuambia, akisema one term mnawaambiaje? Mtazamaji, ndivyo mambo yalivyo. Fahamu kwamba hapa ni Tany Digital, tunakupa uchanganuzi wa kina maswala ya kisiasa. Iwapo mtazamaji hujaweza kusubscribe, chukua sekunde yako moja na uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe na uweze kutupatia like katika video yetu. Mpenzi mtazamaji, huku uhasama wa kisiasa ukizidi kuweza kuongezeka kati ya aliyekuwa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua naye Rais William Ruto, fahamu kwamba Wakenya wameweza kumhakikishia Rais William Ruto kwamba ataweza kuongoza kwa muhula mmoja. Fahamu kwamba kila mahali ambapo Rais William Ruto anapoenda, either waweze kumjibu kwa kusema uongo ama kwa kusema one term ama waseme Ruto must go, jambo ambalo mpenzi mtazamaji linazidi kumpa wasiwasi Rais William Ruto. Kwa upande mwingine, fahamu kwamba siku baada ya nyingine Rigathi Gachagua anazidi kupata umaarufu. Siku baada ya nyingine Rigathi Gachagua anazidi kuongeza nguvu kisiasa. Na mtazamaji, hili ni tisho kubwa kwake Rais William Ruto. Fahamu kwamba mtazamaji, kinyang'anyiro cha mwaka 2027 kitakuwa ni kivumbi. Fahamu kwamba kuna baadhi ya watu ambao ama wanasiasa ambao waliweza kusema ama waliweza kutamka na kusema wataweza kujitosa katika kinyang'anyiro hicho cha urais mwaka 2027. Fahamu kwamba Rais William Ruto anatetea muhula wake wa pili. Bwana Gachagua ameweza kutoa msemo unaosema one term, na mtazamaji, huenda msemo huo ukawa ukweli. Fahamu kwamba kwa upande wa upinzani, Raila Odinga alikuwa kinara wa upinzani. Aliweza kusimama na Wakenya wakati ambapo mtazamaji, serikali ilikuwa inafanya kinyume na matarajio. Lakini kwa wakati huu mtazamaji, ni ajabu kufahamu kwamba Raila Odinga amejiunga na serikali, na siku hii ya leo walikuwa wanaonekana wakiwa pamoja katika maeneo ya Homa Bay ambapo Rais William Ruto alikuja kuweza kuzindua zile affordable housing units katika kaunti hiyo. Na kwa upande mwingine, Gachagua aliweza kumwambia Rais William Ruto waziwazi na anazidi kuambia Wakenya kwamba Rais William Ruto hataongoza kwa muhula wa pili, kwani chama chake cha DCP ndicho kiboko cha Rais William Ruto ifikapo mwaka 2027. Mtazamaji, fahamu kwamba mwaka 2027 kuna baadhi ya wanasiasa ambao waliweza kusema kwamba watawania kiti cha urais, akiwemo Bwana Fred Matiang'i ambaye mtazamaji, baada ya yeye kuweza kupokelewa nchini katika homecoming ceremony mwezi uliopita, fahamu kwamba Gachagua aliweza kusema waziwazi iwapo Bwana Matiang'i atakubali waweze kushirikiana, na mtazamaji, huenda ikawa tisho kubwa kwa chama cha Kenya Kwanza na Rais William Ruto pamoja na wale wanasiasa wanaompa msaada kisiasa ama kwa serikali yake. Fahamu kwamba mpenzi mtazamaji, Bwana Gachagua siku baada ya nyingine anazidi kuzuru maeneo tofauti tofauti. Tunaona kwamba siku ya jana Bwana Gachagua alikuwa pale katika kaunti ya Kiambu. Siku hii ya leo mtazamaji, Rais William Ruto ameweza kuungana ama alikuwa pale katika Raila Odinga Stadium ili kuweza kuadhimisha sikukuu ya Madaraka. Lakini mtazamaji, alichokiona pale katika kaunti hiyo ama katika stadium kitabaki katika kumbukumbu yake milele. Fahamu kwamba rais ni mtu mwenye heshima zaidi ama ndiye mtu wa ngazi ya juu zaidi hapa nchini. Na hivyo basi akiwa mahali akiamkua watu hujambo, ana expect watu waweze kuchangamka, watu waweze kumwamkua wakiwa na furaha na bashasha. Lakini siku hii ya leo mtazamaji, aliweza kukiona cha mtema kuni. Baada ya kuweza kusema watu wa Homa Bay hello, waliweza kumpokea kwa kumwambia one term, jambo ambalo mpenzi mtazamaji linazidi kumpa wasiwasi. Je, ataweza kukipata kiti chake cha urais tena mwaka 2027 ama Bwana Gachagua na Matiang'i wakiwa pamoja wataweza kukichukua kiti hicho kama inavyosemekana na wataalam wa masuala ya kisiasa? Mtazamaji, incident number 2. Fahamu kwamba siku juzi Rais William Ruto alikuwa katika kaunti ya Kisumu. Cha kustajabisha, alikuwa anajaribu kuweza kumharibia jina Bwana Rigathi Gachagua, lakini yeye aliweza kuharibiwa jina badala ya yeye kuweza kumharibia Gachagua, kwani alipokuwa anawaambia watu kwamba wakisema one term waseme two term, nao Wakenya walikuwa wanajibu kwa kusema kwamba Ruto must go. Mikutano ya hivi karibuni ya Rais William Ruto imekuwa amejionea maajabu sana, kwani ameweza kujua kwamba Wakenya they are not interested anymore in Kenya Kwanza leadership. Na mtazamaji, hii itaweza kuwa pigo kubwa zaidi kwa serikali yake mwaka 2027. Kwa upande mwingine, fahamu kwamba Rais William Ruto aliweza kuwajibu wahasama wake wa kisiasa na wapinzani wake kwa kuambia kwamba ifikapo mwaka 2027 wataweza kujionea maajabu, kwani amejipanga vilivyo. Na mtazamaji, Rais William Ruto kusema amejipanga hivyo, mtazamaji, ni kumaanisha kwamba ana mipango kabambe, ako na mipango kabambe zaidi ifikapo mwaka huo wa 2027. Fahamu kwamba Gachagua amekuwa akiweza kuzuru sehemu tofauti tofauti nchini kuweza kupatana na Wakenya, kuweza kuambia mambo fulani, lakini cha kushangaza Gachagua anazidi kutoa siri za serikali za ndani, kusema kwamba watu hulipwa katika mikutano ili waweze kumshangilia Rais William Ruto. Lakini mtazamaji, hata walipwe bado wameweza kumwaibisha Rais William Ruto kwa kumwambia kwamba yeye ni rais ambaye ataweza kuongoza kwa muhula mmoja. Sasa hii Wakenya, mtazamaji, hawaogopi, wanasema live live Ruto must go, ama wanamfokea kwa kusema kwamba one term, jambo ambalo mtazamaji ni la aibu kubwa zaidi. Fahamu kwamba hapa ni Tany Digital, tunakupa uchanganuzi wa kina masuala ya kisiasa na matukio yanayotokea hapa nchini. Cha muhimu ni wewe mtazamaji uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe.